Michongo TV.
Mheshimiwa Waitara, dakika 10.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya pamoja na Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, Mheshimiwa Jenista Mhagama, manaibu ndugu yangu Mavunde na dada Stella Ikupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawapongeza Mheshimiwa Rais na mawaziri wote na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kusaidia kusimamia utekelezaji mzuri na murwa wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 na 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajibu haya maswali ya jumla jumla sana kwa sababu ya muda, yako mengi lakini nitajitahidi. La kwanza, imezungumzwa hoja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ya TARURA. Tumefurahi sana sisi kama wizara kwamba kila mbunge aliyesimama kuchangia humu alipongeza kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na wakala wa barabara mjini na vijijini ya TARURA. Hii ile changamoto iliyopo ni upatikanaji wa fedha. Naomba nitoe taarifa tu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari imeshaundwa timu ya kitaifa ya kutambua barabara, itafanya kazi yake baada ya kuleta mrejesho wa kitaalamu. Sasa tutapekea wewe kuangalia mgao ule asilimia 70 TANROADS na asilimia 30 ya TARURA ili hawa watu waweze kuongezewa fedha na waendelee kuimarisha barabara zetu za mjini na vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo limezungumzwa ilikuwa ni hoja juu ya maboma ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya 2017/18 tulikamilisha maboma 207 na vituo 552 vimeendelea kuimarishwa, lakini kwenye bajeti hii ambayo inaletwa nadhani kuanzia kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 10 kujenga vituo vingine vipya 52 vya afya, lakini mbali na zile hospitali 67 za mwanzo za mwaka ambao tunamalizia hapa, pia tumetenga bajeti ya hospitali zingine mpya 27. Kwa kazi inaendelea kufanyika, na kama nilivyojibu leo swali la msingi hapa kwamba kuna maboma mengine ambayo wananchi wameendelea kujenga, bado serikali hii ya awamu ya 5 ina nia njema kabisa kuendelea kusaidia kuyakamilisha ili huduma ya afya iendelee kuimarika katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amejibu Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwamba kuna maboma ambayo yamekamilishwa, lakini ile ni bajeti ya 2016/17, lakini 18/19 tunapeleka vifaa vya maabara kwenye shule za sekondari 1250. Lakini kama ambavyo inajulikana pia, mwezi wa kwanza Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa EPFR tumeshapeleka fedha shilingi bilioni 56 kwenye elimu ya msingi na sekondari. Lakini mwezi wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepeleka fedha pia shilingi bilioni nyingine 29.9 kwa mwezi wa pili kukamilisha maboma. Na hapa napozungumza tupo kwenye mchakato pia kupeleka fedha zingine kumalizia maboma ya shule za msingi, walimu na watumishi wengine wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa inaendelea kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja ya asilimia 10. Naomba nitumie nafasi kuwapongeza sana kamati ya utawala na TAMISEMI ya Bunge hili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii ambayo imewasilishwa ya mafungu ya Wizara ya TAMISEMI, kila mkoa wakurugenzi wote walilazimika kutoa maelezo ya ziada, kila mtu aeleze mpango alionao wa kukusanya asilimia 10 kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, lakini pia kuonyesha ameshafikisha asilimia ngapi na adhabu mbalimbali Mheshimiwa Mwenyekiti zimetolewa. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa kwamba katika kipindi hiki baada ya bunge hili tukufu kufanya mabadiliko makubwa ya sheria kifungu namba 35, kwa kweli usimamizi umeimarika zaidi. Lakini mwaka 2016/17 fedha za mikopo zilizotolewa kwenye makundi ya matatu maalum tupeleka shilingi bilioni 8 milioni 917 laki 7 na 164. 2017/18 zilipelekwa kwenye vikundi ile asilimia 10 shilingi bilioni 27 milioni 802 laki 7 na 37.81 kwenye vikundi 10,472. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri sana, naomba niwapongeze kina mama wa taifa hili, wamekuwa waaminifu sana na wamekopa sana kuliko vijana na watu wengine wote, namba yao ilikuwa. Lakini pia hata kwenye marejesho akina mama wamekuwa waaminifu, wamerejesha sehemu kubwa sana. Tunaomba waendelee kuhimizwa, waelimishwe kwa weledi, wakope ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka mwezi Februari mwaka huu tumeshakusanya fedha zimepelekwa kwenye vikundi shilingi bilioni 21 milioni 423 laki 6 na 19 elfu zimeshaenda kwenye makundi hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwamba sasa baada ya maelekezo ya kamati ya utawala na bunge hili tukufu, kanuni za kazi hizi zimeshaandaliwa, zipo kwenye hatua ya mwisho, lakini maelekezo yametoka sasa kutakuwa na akaunti maalum ambayo fedha hizi zikikusanywa ni lazima ziingizwe pale. Kulikuwa na ujanja unafanyika, wakipeleka fedha kwenye vikundi, fedha za marejesho wanajumlisha, wanakuambia na asilimia zaidi ya 100. Tumesema hapana, ili tutenganishe, kutakuwa na akaunti mahususi. Fedha zinazokusanywa ziingizwe kwenye akaunti hiyo, zikipelekwa kwenye vikundi zipelekwe hivyo, na ikirejeshwa zionekane, ili tuweze kucontrol. Kwa Kwa hiyo kazi inamalizika na atapewa maelekezo mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja hapa ya posho ya wenyeviti wa mitaa na posho ya madiwani. Naomba nijibu hoja hizi mbili kwa mkupuo. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi niliuliza swali hapa, nirudie kwamba wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na wajumbe wao, kabla ya kwenda kufanya uamuzi wa kugombea, ni lazima wakidhi sifa na vigezo vilivyo kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na inaelekezwa kwamba mgombea wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali za mitaa na wajumbe wa halmashauri za vijiji lazima wawe na kipato ambacho kinawawezesha kuishi. Kwa lazima mtu apime uwezo wa kuhudumia. Na kazi hii kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo tunatarajia pamoja na hoja mbalimbali zilizopo kwamba ongeza posho, cha kwanza ajue kwamba ni kazi ya kujitolea na apimwe kwa uwezo wake wa kusimamia, ili pia kuepuka hata ubadhirifu mbalimbali ambao unaendelea kwenye maeneo yetu ya serikali za mitaa. Lakini jambo la hoja ya posho ya madiwani, ni kweli posho ya diwani kwa mwezi shilingi 350,000, kwa wenye viti na mamea mpaka shilingi 400,000 ukomo. Lakini kila halmashauri imejipangia utaratibu wa posho mbalimbali kwenye vikao vyao. Tumetoa maelekezo kwamba imeonekana kuna halmashauri zingine wanalipa fedha kubwa sana, nyingine ndogo, kama ambavyo tulipa wabunge. Hata kama utaenda mahali gani, lakini ile per diem unayolipwa na sitting inatambulika. Kwa hiyo ikawekwa flat rate. Na hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba kuna flat rate kwenye halmashauri zetu. Kuna malalamiko, kuna barua tumepata, lakini kwamba ile posho ya kawaida diwani atapewa. Hizi posho za vikao na kulala ni hiyo standard, kwa sababu ikawa anachokaa Dar es Salaam na sehemu nyingine ni ile ile, ukumbi ule ule, kwa kumekuwa na double standard ile. Kwa hiyo ndio maelekezo, lakini haki zao zingine zile zipo, na posho za wenye viti wa mitaa zinatofautiana. Kwa mfano mimi ni mbunge wa Ukonga Ilala, kule tulikuwa tunalipa posho shilingi 40,000, lakini kwa sababu ya mapato ya halmashauri ya Ilala tumepandisha mpaka shilingi 100,000. Kwa kulipa wenye viti wa mitaa inategemea na halmashauri inapata kiasi gani, na hawa walibidi wasaidie pia katika kukusanya kodi. Kuna maeneo mengine wakituma usimamie kodi hawasimamii, lakini kweli ni kwamba Watanzania wote wanapaswa kulipa kodi ili miradi ya maendeleo iweze kukamilishwa, na hawa wakisaidia kukusanya kodi, kuibua vyanzo, wakaangalia watu walinde miundombinu, fedha zitapatikana, watalipwa zaidi ya hiyo ambayo ipo katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo imezungumzwa hapa, kulikuwa na hoja ya nyumba za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Kwenye bajeti mwaka 2019/20, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 4 milioni 626 kwa ajili ya nyumba na kujenga mpya kipya kukarabati. Na kulikuwa na hoja hapa mheshimiwa, kule eneo la nadhani ilikuwa ni Liwale, wametengea fedha zaidi ya milioni 330 kwa kazi hiyo. Na vile vile kuna hoja ya magari ya ma-DC, wakurugenzi na wakuu wa mikoa. Naomba nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jambo hili tunalitambua na serikali inataka kuhimiza, tutakuwa tunanunua magari kulingana na uwezo wa serikali kadri muda unavyoenda. Lakini viongozi hawa wamepewa dhamana kubwa katika maeneo yetu ya serikali za mitaa, hawatakwama kufanya kazi zao. Tutafanya kila kinachowezekana ili waweze kufanya kazi na waweze kufika maeneo mbalimbali. Na tumetoa ushauri, kuna wilaya zingine ni kubwa sana kulingana na jiografia yake na mazingira na miundombinu ile. Kwa kile tutakaloangalia kipaumbele kulingana na uwezo kadri ambavyo itakuwa inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo ilijitokeza hapa, walizungumzia ahadi za viongozi mbalimbali. Naomba tuwahakikishie kwa kasi hii ya John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 na ushirikiano mzuri wa bunge wa Chama cha Mapinduzi, ahadi zote za viongozi za Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na mawaziri wote zitatekelezwa. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nizungumzie hoja ambayo imeraise hapa. Kumekuwa na hoja mimi nikiwa nazungumza ananiambia ongea kama naibu waziri, lakini nimeambiwa hapa kwamba inawezekana nafasi hizi tumehongwa. Nadhani nijibu hii hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri na uzoefu wa pande zote mbili, upande wa upinzani na upande wa Chama cha Mapinduzi. Naomba niwapongeze wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa mnayofanya, na naomba niwaambie kwa uzoefu ambao nimekaa pale miaka 10, nimekaa upande huu, upinzani wa nchi bado sana, bado sana kwa kweli, bado sana, wanapaswa kujipanga. Na kwa kasi hii iliyopo sasa ya kuweka miradi kila mahali, hii kasi nadhani wanatakiwa kujipanga zaidi. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kunaweza kuwa na hoja kinzani, lakini wale wa kushiba wanaonekana kwenye sahani. Nani amjui John Pombe Magufuli? Nani anaweza kupambana naye? Katika mazingira haya sisi tuchape kazi.
Taarifa mwenyekiti.
Na niwaambie wabunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa nafuatilia trendi ya wabunge wa upinzani hasa wa Chadema wale na ubunge wa CCM. Big up sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kila mbunge wa CCM akienda kwenye mkoa, mara amechangia simenti, amepeleka mabati, amewezesha vikundi, ametoa elimu ya uraia, akisimama hapa anachangia vizuri. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa kati ya nyie kina mama wa hapa na wabunge wa viti maalum kule. Lakini la mwisho, unajua wale watu wana msongo wa mawazo, sio mikopo tu, hatima yao ya mwaka kesho. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, kwa sababu kuna majimbo hapa walishaanza kuwaka kwenye majimbo yao.
Mbunge wa Tanga alizungumza juzi kwamba ni mbunge wa kwanza wa upinzani, akashindwa kumalizia mbunge wa kwanza wa upinzani na wa mwisho anaaga pale Tanga, kwa sababu tunafanya replacement, wala sio kunyang'anywa. Hawatanyang'anywa ubunge, lakini watu wanaangalia, Watanzania wanaona kwa kazi ya Mheshimiwa Rais, miradi mikubwa inayofanyika leo. Nani anaweza akasema Mabu akaponda ndege kweli? Nani anaweza akaponda? Unaponda ndege alafu unaenda unapiga selfie unaturushia tuangalie. Na unaponda reli, mbunge unatoka Morogoro pale, kasi itakuwa speed ikianza ile, maana yake hata mabasi yale na nini haitakuwa speed ndogo, unalala Morogoro unafanya kazi Dar es Salaam. Ikianza Dodoma, unalala Dodoma unafanya kazi mahali popote pale. Haya ni mambo ambayo yanapaswa kuungwa mkono. Mimi la kwangu tu ni kumwambia Mheshimiwa Rais aendelee na kazi hii, waheshimiwa mawaziri na waziri mkuu, makamu wa rais, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, nyie ndio wenye dhamana ya nchi hii. Watanzania wamewaamini, wamewapa kura za kutosha. Kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji. Na kelele za mlango hazimzuii mwenye mji kulala. Kwa hiyo mimi nafikiri muwe na amani sana. Sisi tunazunguka, tumeenda leo wanasema oh, sisi tunapishana kila mahali. Mtu anasema mimi tunafanya ziara kila mahali, lakini haya ni maelekezo.
Mwenyekiti, taarifa.
Kama rais halali, waziri unalalaje?
Taarifa mwenyekiti.
Mbunge wa CCM unalalaje? Na Watanzania wanataka maendeleo na fedha zinakuja na zinasimamiwa.
Taarifa mwenyekiti.
Watanzania naomba sana, chonde chonde, lipine kodi, fuata utaratibu, tii sheria bila shuruti. Maandamano hayatakiwi. Barabara kwenye tukaimarishe maandamano.
Asante sana.
Kama unataka chumbani kwako, utaki utachakazwa.
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.